Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa kikao cha tathmini hali ya usalama wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi katika mkoa wa Kusini Unguja, Ayubu anasema usalama wakati wote ulikuwepo bila ya kuripotiwa kwa tukio lolote la uvunjifu wa amani hasa katika mkoa huo.
Hali yetu ya kiusalama ni shwari. Na vile vile nimesema kwamba taarifa zinaonyesha kwamba hata baada ya kutoka kwa matokeo ya washindi walioshinda uchaguzi mkuu, bado hali inaonekana itaendelea kuwa shwari.
Kabla ya uchaguzi na siku ya uchaguzi, baadhi ya shughuli mbalimbali katika mkoa huo zilizuiliwa kwa muda ili kulinda usalama wa watu na mali zao, hasa zile shughuli zilizokuwa zikifika usiku mkubwa. Wakati huo huo, mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mkoa wa Mjini na Magharibi ambaye ni mkuu wa mkoa huo Hassan Khatibu, wakati akizungumza na wanahabari akitoa taarifa ya kuapishwa kwa rais mteule, anasema sherehe za kuapishwa kwa rais mteule kwa Zanzibar ambaye ameshinda katika uchaguzi wa Oktoba 28 Dr. Hussein Ali Mwinyi zitafanyika katika kiwanja cha Amani Zanzibar tarehe 2 mwezi wa 11 2020, huku akiwataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika sherehe hizo ikiwa hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa.
Tukio hilo la kihistoria litafanyika kiwanja cha Amani. Milango itafunguliwa kuanzia saa 12 asubuhi na ifikapo saa 1:30 asubuhi wananchi wanatakiwa wawe wameshakaa katika maeneo yao waliopangiwa. Hivyo wananchi wenzangu wa mkoa mwenyeji wa Mjini Magharibi na mikoa mingine ya Zanzibar, mnatakiwa kuhudhuria kwa wingi kuonyesha furaha zetu, vifijo, nderemo na vigeregere wakati viongozi wetu wanapokabidhiana madaraka kwa upendo.
Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais mteule wa Zanzibar, ataapishwa kushika kiti cha kuongoza Zanzibar mara baada ya kushinda uchaguzi mkuu na kupata kura 380,402 ambazo ni sawa na asilimia 76.27 dhidi ya asilimia 19 za Maalim Seif Sharif Hamad wa ACT Wazalendo.